Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Hamna kitu.
Yes, maandalizi kiongozi anaendelea ndani ya siku kubwa kabisa kuelekea tamasha la Simba Day, na maandalizi naona katika tawi hili yanaendelea. Yapi maandalizi haswa ambayo mnayafanya ndani ya wiki hii?
Kwanza kwa majina anaitwa Hashim Jafari Kasisiko almaarufu Kijukuu cha Mtume. Si maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Kama jinsi unavyoona hapo tuko kwenye hali ya ukarabati. Kama ni nguo, maana yake ndio mtu uko unafua nguo yako imechafuka. Na baada ya hapo ni kwamba majuzi nadhani tulikuwa tumeenda kwenye ufunguzi wa tawi moja Ngaza huko, na baada ya hapo tupomaliza, kesho yake tu tukaingia kwenye mitalo ya maeneo yao ya barabarani, ilikuwa ina shida shida, tukajaribu kufanyia usafi eneo hilo, mitalo tukaweka sawa. Tumemaliza, tumekuja hiyo majuzi juzi tulikuwa hapa, tulikuwa na heka heka zetu. Unajua kama jinsi ilivyo Simba. Simba ni tawi ni klabu ambayo imekamilika katika kila jambo. Kwa hiyo watu wajitahidi tawi pia lihakikishe linakwenda kwa level ile ya taifa, yani kwamba lazima ikamilike kwa kila kitu. Hapa tukikwambia kama hivyo unavyoona, sisi kuanzia jiwe, yani mwana Simba alienda kujua analipata wapi la kuja jiwe, mwana Simba kujenga fundi, mwana Simba sijui michango, ni kila kinachofanya paka tawi kuwa, maana yake ni mwana Simba. Sisi hamna sehemu hata ndogo kama wenzetu Topolo pale mmetoka kuongea nao, wale tawi sisi tumelijenga sisi, lakini pia damu nadhani ndio mara ya kwanza wanatoa, sisi tunakaribia misimu mitano kaza kutoa damu, lakini tumewasifia kwa hilo kwa sababu nilienda nikawaambia hongereni sana, kwa sababu ni vizuri sana kuiga kwa aliyepatia. Kwa hiyo baada mmegundua kwamba tulipatia sisi na nyinyi mmeona hapana, acha tujiunge tuanze hivyo hivyo, sahihi. Na nyinyi wadogo sana, kwa sababu taifa kule Yanga wameweza kukaa takriban karibia miaka 11 12 hivi wakiwa wamekaa wanaona aibu kwa kufuata jambo ambalo Simba wana miaka 14 wakiwa wanalifanya la Simba Day, wakaona hapana, tuingie tu na sisi hivyo tuite mwananchi, wakaanza. Yani lazima uige kwa waliopatia. Sasa kama wakubwa waliweza kuiga, nini nyinyi tawi huko? Igeni kwenye tawi letu, sawa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumefanya jambo hilo, tulikuwa na harakati za utoaji damu sasa, na ndugu zetu nao kwa kuwa tumeona wameingia na leo pia wanalifanya, na kwa kuwa wameona miaka yote tunalifanya, tukasema pia hilo nao ni jema, na ikiwezekana kama itaonekana wameweza kutoa kwenye damu na zikatosheleza, kama watafikia level, maana tutauliza pale wametoa chupa ngapi, maana sisi chupa tulizotoa ni 49. Tukiona wamefikia lenkio, basi sisi tutaenda kutoa Bugando, kwa sababu sisi tunahitaji kuvuka level hiyo. Yani si kila jambo huwa ni kubwa, huwa hatuna jambo dogo. Ukiambiwa shughuli ya Simba, basi wewe jipange na shughuli hiyo. Baada ya hapo, hivi tunavyoongea hapa Sheikh, hivi tuko tunaongea hapa, kuna watu wako Sengerema saizi. Saizi kuna watu wako Sengerema, ameenda kuleta ule mnyama mkubwa ambao anakaa buchani. Na hili tunawaeleza, anakuja anasimama, maana ni wa miguu minne, anakuja anatembea hapa. Hatusemi tu ili kusudi tulete nyama hapa watu waseme chukua buchani. Anakuja hapa, ninyi mtakuja mtapiga picha hapa, na maliza anachinjiwa hapa. Umeelewa? Yaani hapa ni kushiba. Hapa sisi tumeandaa kushiba tu. Na ni hapa mtendaji si nani, viongozi wote wa serikali hapa wanafahamu. Hapa sisi ni vurugu mwanzo mwisho, Jumapili mpaka Jumatatu. Yaani hamna mtu kurudi nyumbani. Ni kuhamisha tu familia.
Hapa ni vurugu mwanzo mwisho, Jumapili mpaka Jumatatu hakuna mtu kurudi nyumbani. Maandalizi makubwa yapi kabisa ambayo yanakwenda kuwa kama surprise katika tawi hili la Mkuyuni?
Sisi bana, kwanza kabisa huwa tunadili sana na masuala ya kijamii, ndio watu tunahangaika nao sana. Kama hapa tulipo, tunatakiwa kwenda magereza, na kule magereza sisi huwa vitu vikubwa tutafanya vitu viwili, mbali ya kuwapatia mahitaji ambao watu tunaamini wafungwa ni mahitaji kwao, pia sisi mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna mashindano yanaendelea mle ndani ambayo wanagombea mbuzi hawa watatu. Tumewaandaa sisi. Mashindano yanaendelea, lakini bahati nzuri magereza wa utaratibu wao huwa hamtakiwi kwenda ninyi kufuatilia ile habari.